Kwa hivyo maneno ya mafuta, tafadhali, we can even go to zero rating ya VAT. Tutoe hivi vitu yote kwanza, watu wapumue. We need to kuangalia maneno ya mafuta. Unajua mafuta ikipanda, kila kitu inapanda. Kwanza hapa Mavoko, now since the fuel is high, the production, I have a lot of industries here. The cost of production in my industries has gone up. Na ndio unaona watu wameanza kuhama huku, wanaenda Tanzania, wanaenda Uganda, wanaenda kufungua mafactory huku. Why are we chasing our investors from here to go to Tanzania? Ni nini Tanzania wako nayo sisi hatuwezi tukafanya? We need, sincerely speaking, kama nchi tujipeleke mikutano. As a country and as leaders, tujipeleke mikutano na tufikirie sana. How many businesses have we lost to Tanzania, Uganda, Rwanda? Tumepoteza biashara mingi sana. And once the cost of production is high, our investors will not be interested in investing here anymore. Wanatafuta mahali energy iko chini. Kwa hivyo kama viongozi, tafadhali namuuliza Mheshimiwa Rais, angalia, Kenyans are suffering. And you know me, I'll always tell you the truth. I will not hide from you. Kenyans are suffering, mafuta imepanda, watu hata fees ni shida, chakula ni shida. Kama hao unakaa na wao hawakuambii ukweli, wacha nikuambie ukweli. Huku ground mambo ni mabaya. Kuna askari pale Kinyui walienda wakakuta mama kwa baa yake, kwa kazi yake, wakaenda wakamuharass, kumpiga hata kwa kamera. IG, we want action taken. Hakuna mwanaume ako na ruhusa ya kuchapa mwanamke. And a man who beats a woman is a coward. You cannot go beating a woman. Unachapia mwanamke nini? IG, hiyo maneno ya Kinyui tunataka iangaliwe. Maneno ya kuabuse wanawake, hata FIDA wachukulie, na hata mimi kama gavana nitachukulia. Hatutakubali wamama wakinyanyaswa na mtu. Mumetuzoea. Eh? Ni vile tu Reverend, mimi hata wakinitukana, mimi ninatumia kwa vijana tudogo tudogo wananitukana, but you know what? I feel sorry for them and I pray for them because wanatumiwa tu vibaya. Nikikimbizana na huyo kijana nimpeleke kotini, hata kuniharibia jina, akiambiwa nilipe 20 million ataweza kunilipa? Yule amemtuma ndio mbaya, na huyo ndio namwombea Mungu adili na yeye. We as leaders, sincerely speaking, we need to be mannerful. Ukifungua mdomo, fungua mdomo uongee kitu ya kujenga, sio kitu ya kuharibu. Watu wameanza kuchocheana. Tunaelewana? And there are others who are aggravating others. Ndio waanze kuleta nini? Vita. Hiyo maneno watu wawachane na. This is our country bwana. Leaders come and go. Yes. Viongozi wanakuja na wanafanya nini? Wanaenda, ni wakati wa muda, hata kwa kanisa, si ndio? Everywhere leaders come and go, but you should leave the place better than the way you found it, not leave it worse than the way you found it. Kwa hivyo hii nchi ni yetu, wananchi wameumia sana.
Imekuwa lini? Ilifika aje ikawa kuna viongozi wako na akili na wengine hawana? Bwana Rais, heshima ni jambo la maana. Sitaki nikujibu wewe uko kule na uko na mandate ya nchi, lakini pale unatupeleka tutakujibu, na hatutaki tuende huko. Tafadhali tuheshimiane, na ahead of the next elections tusiongee vitu ambayo italeta political temperature juu, turudi mahali tulikuwa huko 2007, 2008, kwa sababu kuna mtu anaona ako na akili na wengine hawana.
Tuombee nchi yetu sana, kwa sababu nimesikia kunaweza kuwa na mgomo hivi karibuni, ati itafika wakati watu waweka mabarabara, magari kwa barabara na wazime, waache pale ati waende, juu mafuta imepanda sana. So Mungu aguse serikali yetu, wananchi wa Kenya wanaumia, mafuta imepanda, maisha imeenda juu sana. Hata sisi viongozi saa ingine inakuwa ngumu sana kutembea kwa watu, juu watu hawana chakula, hawana nini, maisha imepanda juu, hakuna makazi. So wachungaji, tuombee nchi yetu, Ili Mungu aweze kugusa viongozi wale wako juu, wajue ya kwamba walichaguliwa na watu, waweze kutumikia watu na waache kuweka maslahi yao mbele ya maslahi ya wananchi wa Kenya. Na ikifika mwaka ujao, mimi kama mwanajeshi wa Stephen Kalonzo Musyoka, tuko pale kwa Wiper, tuchague Kalonzo na timu yake at least, ili maisha vile imeenda juu iweze kurudi chini.